Nataka niseme kwa mtazamo wangu mimi, siwezi nikachukulia 100% kwamba Chama anatoka Simba kuja Yanga, kwa sababu miaka yote ya nyuma mimi ni shabiki wa mpira, timu yangu Yanga. Tena kuna swala moja pia nitalizungumza ambalo tarehe ngapi ile ilinikera kidogo. Timu hizi, timu Simba na Yanga ni watani wa jadi na ni timu kubwa, lakini ukubwa wake tunasoma magazeti, unakuta Chama unaambiwa anakuja Yanga, mara sijui nani anatoka Yanga anaenda Simba. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naangalia ile, kuna ile wanaita Simba Day, alafu Yanga wanahitaji ile Yanga Day. Siku ile ya kutangaza kwamba tunamchukua Chama, tunamtambulisha rasmi mchezaji kutoka Simba kuja Yanga, Chama, mimi pale ndo nitakuwa na furaha. Lakini sasa hivi bado niko gizani kwa sababu ni tetesi alafu ni propaganda.
Unaona kama ni tetesi.
Na nataka niseme magazeti leo yamepinduliwa hivi, kesho linapinduliwa hivi. Kwa hiyo ule ni uuzaji wa magazeti, mimi ndo ninavyoelewa. Kwa mfano leo nimepitia magazeti pale, Dube tayari wameshamalizana mezani, lakini nani aliyetangaza? Mfano kuna msemaji yule wa timu ya Yanga au msemaji wa timu ya Simba anaitwa Ali Kamwe yule, ameshasimama akasema kwamba tumemchukua nani Dube nani, mfano timu ya Yanga Dube tumeshamsajili huko Yanga. Mimi mpaka sasa hivi bado niko gizani, niko gizani, umeshanielewa? Sasa tusubiri, wanaita tarehe 1 ni tarehe 8 Simba Day, halafu tarehe nafikiri wanapishana sijui siku ngapi pale itakuwa ni Yanga Day. Pale mimi ndio roho yangu itarizika kwamba nani kaingia nani katoka katika timu ya Simba au Yanga. Umeshaona, ipo Azam, yupo sijui Coastal Union, si ndio? Nani Yanga au Simba, nani kaenda nyofoa kule kaleta hapa. Siku ile pale mimi ndio nitakuwa ninafurahia, aha, kumbe ni fulani kaja huku, fulani katoka hapa kaenda kule. Lakini mimi bado niko gizani sasa hivi.
Umesema kuna jambo ambalo lilikukera, ni lipi?
Okay, kuna jambo moja linanikera kuhusu hawa wale mashabiki wa Simba na Yanga huwa wanaitwa kwa TV, nani, radio East Africa Radio. Tarehe huu mwezi wa 6 ilikuwa tarehe 28 au 29 mwezi wa 5. Naangalia TV, alitokea shabiki mmoja wale, nani yuko pale na mwandishi wa habari pale, akasema mimi nakunywa kahawa hii hapa, naionyesha kahawa hii hapa nainywa hivi. Akasema hatusikilizi maneno ya wanywa kahawa kwa sababu mnywa kahawa ukimuita ukimuuliza hana kadi. Sawa? Kadi labda la timu ya Simba au Yanga. Umeshanielewa? Lakini mimi nimemwona ni mzembe, nazungumza ule ukweli, ni mzembe. Hawezi kuongea takataka kama zile. Kwa mfano, mimi niko tuseme Arusha, sawa, au niko Mwanza vijijini. Hiyo kadi mimi nitoke kule nifuate wilayani, labda pana kilomita 60 au 70. Niharibu pesa kwa hivyo. Lakini viongozi wa timu wanashindwa kuelewa kwamba hebu ngojea tufungue matawi. Sawa? Mfano tawi Arusha mjini liwe na mawakala wa kupeleka vijijini. Nataka niseme timu zinadhoofika kupata mapato kwa ajili ya hilo. Hakuna mtu mzembe atakayeacha shughuli zake shambani aite atoke aende mjini afuate kadi. Kwamba mimi ni shabiki wa timu ya Simba au Yanga, nimekuja hapa mjini katumia gharama labda shilingi 20,000 30,000 kufuata kadi la timu ya Simba au Yanga. Hiyo inakuja kweli? Hivi kwa nini kama watu wana elimu zao, sawa, kwa nini wasiige mfano kama serikali inavyofanya? Sasa hivi kuna kura ya maoni, si ndio? Si lazima waingie mitaani. Kuna mabalozi, kuna wenye viti, si ndivyo?
Wanakuja pale wanahamasisha, wanatoa taarifa, kura za maoni zinaanguka. Haya, leo mimi eti niseme niko hapa Ubungo, niende posta kwenye kambi ya timu ya Yanga nifuate kadi, kazi hiyo siifanyi.
Kwa nataka wao wanawaletea kama hapa akisema hichi ni kijiwe cha Simba, wanakuja kuandikisha kadi.
Wanakuja hapa wanahamasisha, jamani, sisi tuwadhamini wa timu ya Yanga au Simba, tunahitaji timu zetu zinyanyuke kupata mapato, kuchukua makadi ya timu ya Simba au Yanga. Sawa, tunaomba kama ni timu ya Yanga imefika au Simba, tunatafuta wanachama wajiunge. Mwenye pesa yake pale anachukua kadi. Lakini mimi siwezi nikaacha shughuli zangu eti nitoke hapa nifuate kadi nani, hiyo too much.
Ni ngumu.
Too ngumu sana, ngumu. Kwa hiyo mimi nataka niseme, saa nyingine watu wanaoenda kwenye ule uwakala wa timu kwenda kuhojiwa labda na East Africa Radio, sawa, au TV hiyo, au kuna Azam TV, si ndio? Wawe na fikra kwamba jambo hili nikilizungumza limekaa sawa. Mimi na akili na yule kule ana akili, lakini utakapopotoka wewe kule, mimi huku nakushusha thamani. Sijui umenielewa? Mimi nakushusha thamani kwamba huyu mimi hana maana kwangu, japo mimi ni shabiki wa timu hii hapa, labda Azam, hana maana kwangu kwa sababu anachongea ni pumba yule. Wewe ulizani mfano kama unataka uongozi kwa mfano mwaka huu mimi nataka nigombee labda ubalozi au mwenyekiti. Wewe ulizani pasipo kuhamasisha watu watanielewa? Wewe utakurupuka tu useme nahitaji uongozi, nani atakaye kukubalia?
Kwanza hawakujui. Hawakujui.
Au umeongea nao nini? Au umehamasisha nini? Jamani, mimi ni fulani bin fulani, nahitaji kuwa mwenyekiti katika mtaa wangu, nitamsaidia kwa hiki na hiki na hiki. Na naomba labda mimi ni chama CCM tawi, kuna nani wanaita kamati ile ya mambo ya kadi ya chama labda CCM au NCCR tuseme, au nini wanaita Chadema, wanahamasisha watu, wanachukua makadi tayari anakuwa nani mwanachama yule na kamfuata. Lakini si mimi niache shughuli zangu nifuate, hiyo kitu haitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi naomba niseme watu watafakari. Kuna mtu kweli unamwona ana elimu, ameitwa pale anashabikia kitu, lakini saa nyingine maneno hayaweki katika mpangilio. Sasa sijajua kwamba ni kuchoka kiakili au ni kuona kwamba watu wengine ni takataka. Maana mimi niseme kitu kama hicho kwamba ameona ni takataka, yeye ana maana sana, sio? Umenielewa? Kwa hiyo hebu tujaribu tujenge nchi yetu, tujenge timu zetu ziende kwenye nini? Kwenye mstari unaotakiwa. Hakuna anayependa mabaya, ni mazuri. Unaposhabikia kitu ujue umekipenda na unataka kiende sawa, sio? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hali halisi ndio hiyo.
Shukrani.
Asante sana.